Nakuru leaders have told off NASA over parallel tallying centers, terming it as a ploy to cause tension ahead of the elections. Speaking in Bahati constituency in Nakuru County during the graduation ceremony of over 200 technical courses students, legislator Kimani Ngunjiri urged NASA leaders not to make statements that jeopardize security of the country. They said that only IEBC should carry out the tallying of votes during the election.
Ningeomba gavana wa hapa pia naye ajipange, atuite, atuonyeshe miradi ya maji hapa, atuonyeshe miradi ya shule, tuonyeshe miradi ya barabara, manake siasa ni maendeleo.
Shida ambayo tuko nao saa hizi, watu kwa sababu ya benefit ya watu walemavu kuajiriwa kazi na kupatiwa tenda ya serikali katika AGPO, Access to Government Procurement, ni watu wengine wanakuja kuregister ama kujifanya hao ni watu walemavu. Kuna juzi mwenye amekuja kwa ofisi yangu akajifanya yeye ni bubu, asikii kitu yoyote na anataka kuimport gari. Wakati ambao tumejaza form tumemaliza, ndiye anunue gari ya milioni 4, anunue na milioni 2. Aliniomba atumie choo hapo kwa ofisi, na wakati aliingia, kwa sababu najua kuna watu wanajifanya, mimi nikapiga nduru, ndio hii nyoka. Na wakati nimepiga nduru akavaa suruali akiwa kwa gate. Alisikia namna gani? Na alikuwa anajifanya yeye hana uwezo wa kusikia.
Serikali yetu imefanya kazi. And I want challenge watu wale wanasema zaidi watu ya ODM na wengine wanajiita NASA, wanasema serikali haijafanya chochote. Na mnajua tuko 290 constituency. Uhuru hawezi kuwa rais na akuja kumanage pesa ya CDF. Pesa ya CDF ni mkono ya mheshimiwa na kamati yake kushughulikia kuhakikisha inasaidia raia. Na wale wajaona na kusema serikali haijafanya chochote, wakuje Bahati constituency waone CDF pesa ya serikali inafanya kazi vile inatakikana.